Wow.
Bonge la baba refu limepanda hewani kama mnazi wa Pemba. Jamani, jeupe linang'ara kweli kweli. Mwanangu, kwani usingeolewa na huyu? Matokeo yake unaolewa na kigitu kisichoeleweka, hakina mbele wala nyuma. Samani baba, unaitwa nani?
Profesa Majnun.
Nani?
Profesa Majnun.
Eti Profesa Majnun. Mwanangu tuondoke.
Wapi?
Tuondoke tukaende. Panda panda tuondoke. Pa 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 bi.
Mama mkwe, mama mkwe, tairi ile pale imechomoka mbele.
Chukua tutafunga mbele. Pa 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 pa.
We, soko matola mwanjelwa hiyo.
Bi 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 bi. Lawate sanya juu kikongoto hospitali donyomurwa hiyo sanya juu pa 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 bi.
Bang. Ba ba bang.
Mnashanga shanga nini? Eh?
Ba bang.
Mnashindwa kwenda kushangaa wachawi wanaendesha ungo usiku. Mnanishangaa mimi bimo mimi naye drive nyumba mchana. Yaone mi macho yao kodo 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 pu. Didi, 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 didi.
Nyumba mnayotaka kuniuzia ni hii? Nyumba inaendeshwa?
Kuna tatizo gani?
Wanataka kuniuzia nyumba inayoendeshwa. Nyumba yangu inatiwa gea.
Unasema?
Nyumba yangu inatiwa gea. Anatia gea nyumba yangu.
Mashu. Mashu. Ah, Mashu. Mashu. Mashu utaniua mchana mchana Mashu. Mashu umemleta mtu wa zambi sasa hivi unamleta.
Nyumba yangu anaitia gea.
Subiri, subiri.
Mimi hapa mimi
Subiri niwaletee hatimiliki, subiri. Naleta hatimiliki, subiri. Ayuyu nyumba hapa. Mashu. Mashu.
Hebu ngoja kwanza basi.
eh.
Unajua mimi zile fedha mimi nataka kanunue kwanza Noa.
Ah.
Nipate kuweka heshima mtaani.
Afu ushalewa. Sasa wewe hela zote zile ukienda kununua Noa, hela sishaisha pale. Kuna hela gani pale ya kwenda kununua Noa? Hebu acha mambo yako bwana. Mimi bwana, mimi zile hela nina mipango nazo. Nakwambia kabisa, zile hela inabidi tukanunue bodaboda. Sawa? Hizo ambazo zitakazobaki unipe mimi nikaeke benki. Hiyo bodaboda itakuwa inafanya kazi na tuletea hesabu. Ile hesabu ndo tutagawana mimi na wewe.
Alafu hizo zingine
Zingine za nini sasa? Zingine tunaziacha benki, wewe za nini zile?
makubaliano yetu ni yapi sasa?
Ah. Wewe sasa unataka kuleta utata. Huo ni utata unataka kuleta wewe.
Makubaliano yetu si pasu kwa pasu.
Ah. Wewe sasa unataka kuleta wewe huo utata.
Unanigeuka sasa.
Ah. Wewe bwana sasa unataka kuleta utata. Huo ni utata.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka redio ya kwetu, msomaji Aheri Zamani.
Huo unataka kuleta wewe ni utata.
Binti mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Rose Kiambajengo amegongwa na treni ya mwendokasi na kusagika nyang'a nyang'a, hivyo kulazimika kuzikwa na halmashauri ya jiji.
Hebu sikiliza.
Akitoa tamko hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji aliamuru binti huyo azikwe na kuitaka halmashauri kuendelea na taratibu za mazishi. Nairobi. Waandamanaji katika mji wa Nairobi waliandamana kuishinikiza serikali
Rosi, Rosi.
Rosi, mngenizalia kwanza Rosi.
Rosi,
Na huu ndio mwisho wa taarifa.
Marehemu jamani, jamani, marehemu. Marehemu mzee. Namdai pesa nyingi. Yaani pesa nyingi sana. Nilikuwa namkopesha hela za matibabu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakopa huko, ndio maana nilikuwa nakuja kumkopesha. Sasa nani atakaye nilipa mimi jamani? Marehemu kashaondoka huyu marehemu.
Wewe acha tamaa. Acha tamaa. Acha tamaa. Acha tamaa. Acha tamaa. Hizo tamaa.
Bwana, hivyo vigelegele au kilio?
Kilio hicho.
Utakuwa msiba.
Wewe bwana.
Oya.
Njoo mama. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi.
Safi.
Poleni sana na msiba ndugu yangu.
Pole sana.
Asante.
Najua mmeondokewa na kiumbe cha muhimu kwenu.
Na kazi ya Mungu haina makosa ndugu yangu.
Kweli.
Huyo marehemu ni mzima, lakini kwa macho ya kawaida hamwezi mkamuona. Sisi ni wataalamu wa tiba asili, tumemuona yupo. Kwa hiyo kama utakuwa tayari na hilo swala, tutawafanyia hiyo kazi kwa 500,000. Utatanguliza 300,000 na 200,000 utamalizia baada ya kumaliza kazi.
Na kukuondoa mashaka, tulishawahi kumrudisha mtu kafa miaka 20 iliyopita.
Pole, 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 pole sana, pole sana, pole sana. Sasa kazi ya Mungu haina makosa. Sasa kama unavyojua msiba ndio ushatokea hivyo, na mzee alikuwa mtu mashuhuri. Mzee Alwatani huyu hawezi akaondoka hivi hivi kama mtoto mdogo. Ng'ombe lazima aanguke hapa. Nikabidhi tenda, nitasambaza mabufe, watu watakula, watakunywa. Mimi nipe budget. Ndio misiba siku hizi sio kama zamani. Zamani tulikuwa tunakunywa uji. Sasa hivi tunakula, tunapendeza misiba sasa hivi tuna shine. Wana enjoy, wanapiga selfie. Tusimdhalilishe mzee, tumtendee haki.
Toka! Toka msibani kwetu. Mzee, toka! Toka! Toka, toka!
Hata mimi mzee hata
No, toka, toka, toka. Toka, mkuniache na uchungu. Toka, toka.
Sawa, mi nimewaelewa na nimewakubali.
Ndio.
Bali kuna jambo nataka niwaulize.
Uliza tu.
Karibu.
Babu yake na babu zenu mnawafahamu nye?
Walishakufa muda sana, miaka dahalo.
Hatujawahi kuwaona.
Hawa mimi jirani zangu na wananisikiliza kila ninachowaambia. Hiyo tenda mimi nitawapa, ila nataka muniletee hao babu yake na babu zenu nyinyi. Mkishaniletea tu hapa, mimi nikishawaona tu najua kweli nyinyi waganga.
We jinga.
Ili jinga kweli kweli. Sasa yeye si tumlete babu, yani hiyo ndo sampo yenyewe. Sema wewe una hela.
Nyinyi matapeli, nyinyi matapeli.
Matapeli nini wewe una hela? Na mtaendelea kulia hivyo hivyo. Yuko huko Mkindo analimishwa magimbi.
Na wapigieni kelele za wizi.
Kelele za wizi.
Wezi.
Wezi ni tutakutoa ngili maji.
Angalia. Jini hapa.
We, Na wewe umo.
Mwache wewe. Wewe mwache. Toka, toka, toka. Toka msibani kwetu, toka, toka, toka. Toka. Da, da. Nenda kulia hatari. Sitaki, nenda kulia hatari, sitaki. Sitaki, nenda kulia hatari. Nenda kulia hatari.
Hata mimi nilikuwa na mawazo kama ya kwako, ila ana maajabu ndani ya maajabu, mpaka nachanganyikiwa mama.
Maajabu.
Sasa nikimuua nitampata wapi mwingine kama huyo?
Ah, hebu usiongee mambo ya kipuuzi mwanangu. Utampata wapi mwanaume kama wanaume wote walioje hapa mjini?